Sura ile ni ya 3 mstari wa 4 na wa 5. Zekaria 3:4-5. Biblia inasema, naye huyo, tukianzia mstari wa 3, 3, 3 mpaka 5, anasema basi Joshua alikuwa amevaa nguo chafu. Hebu sema alikuwa amevaa nguo chafu. Sijakusikia. Sema alikuwa amevaa nguo chafu akisimama mbele ya malaika. Mstari wa 4 unasema, naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni hizi zenye uchafu. Hebu sema mvueni hizi zenye uchafu. Kisha akawaambia, yeye, natazama, nimekuondolea uovu, nimekuondolea uchafu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Amen. Mstari wa 5 unasema, nikasema na wapige kilemba kizuri kichwani pake. Basi wakampiga kilemba kizuri kichwani pake, wakamvika mavazi, naye malaika wa Bwana akasimama karibu. Pigie Bwana Yesu makofi. Kwa ufupi kabisa leo nitataka nizungumzie ama nihubiri kwa habari ya vazi. Vazi, mara nyingi kuna mavazi ambayo ukiona mtu amevaa unamtafsiri kwa namna ambavyo amevaa. Ukiona mtu amevaa mavazi meupe na kofia nyeupe amesimama barabarani, moja kwa moja utatafsiri kwamba huyu ni trafiki. Ukiona mtu amevaa mavazi yenye madoadoa, yenye kijani kijani na nyeusi, moja kwa moja unatafsiri kwamba huyu ni mwanajeshi. Haleluya. Ukiona mtu amevaa suti alafu akapiga na kola, unajua kabisa huyu ni mchungaji. Amen. Ukiona mtu amevaa nguo chafu yuko majalalani, utajua huyu ni nani? Kichaa. Ukiona mtu amevaa vinguo vya aibu vinavyoonyesha uchi, lazima utajua kwamba huyu ni kahaba. Sema amen. Maana Biblia inasema akavaa mavazi ya kikahaba. Kwa hiyo vazi linamtambulisha mtu. Sasa katika ulimwengu wa kiroho kuna aina ya mavazi ambayo mtu anaweza akavalishwa, yeye akajiona amevaa vizuri, lakini kwenye ulimwengu wa kiroho anaonekana amevaa mavazi machafu. Hata ni hospitali kuna wagonjwa, mahospitali makubwa unakuta kuna mgonjwa anaumwa ugonjwa fulani wa moyo, kuna mavazi special ambayo anavalishwa kulingana na ugonjwa ako nao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu bwana alikuwa ni kuhani, anasimama mbele za Bwana, lakini mavazi yake yalivyoonekana yalionekana ni machafu. Huyu mtu alikuwa anaonekana ni mtu mkubwa mzuri, lakini vazi ambalo amelivaa linaonekana ni Kwa hiyo hata kile ambacho anakifanya hakimletei matokeo mazuri kwa sababu ya vazi. Leo hii kuna mtu anaweza akaingia hapa na mavazi yanayonuka. Bwana asifiwe. Hata Yesu wakati fulani akizungumza mfano fulani kwenye karamu, katika ile karamu pakaingia watu wengi, lakini mmoja akaonekana hajavaa mavazi yanayostahili kuingia kwenye karamu, akafukuzwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema jamaa alikuwa akiketi. Biblia inasema naye huyo akajibu akamwambia waliosimama mbele yake akisema, mvueni hizi nguo zenye uchafu, mvueni haya mavazi yenye magonjwa, mvueni haya mavazi yenye madeni, mvueni haya mavazi ya kukataliwa, mvueni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka nikuambie mtu wa Mungu, inawezekana mwaka huu wa 2024 kuna vazi ambalo walikuvalisha ambalo kila unapojaribu kufanya kitu hakiendi sawa. Umekuwa mtu wa kuandamwa na magonjwa, umekuwa mtu wa kuandamwa na mikosi, umekuwa mtu wa kuandamwa na madeni. Sikia jioni ya leo tunaenda tunavua hilo vazi, tunakuvalisha vazi jingine ambalo utaingia nalo 2025 ukiwa umependeza. Sema amina. Sema amina. Unajua, ukiwa mahali fulani ukiwa umevaa vizuri, hata kama kuna mtu amekaa anatamani akupishe ukae wewe, ukae. Lakini kama umevaa vibaya kulingana na mavazi yako uliyovaa yanakushusha thamani, haujulikani.
Amen.
Biblia inasema mvueni hayo mavazi machafu, alafu mutamvika mavazi ya thamani. Vazi la thamani lina uwezo wa kukupa kibali. Hebu sema kibali. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana inapofikia wakati labda tunaenda kuomba kibali mahali fulani au tunapoingia kwenye ofisi fulani, lazima tuvae vizuri, alafu ikiwezekana tunapiga na kola ili tutambulike. Amen. Ndio kile mwenzako mwambie umevalishwa vazi gani? Haleluya. Haleluya. Mchawi ana uwezo wa kukuvalisha vazi ambalo sio la kwako, ukajikuta ni mtu wa mikosi, ukajikuta ni mtu wa kukataliwa, ukajikuta ni mtu wa madeni, ukajikuta ni mtu wa magonjwa. Kila unachokifanya kinaishia kwenye magonjwa, kila unachokifanya kinaishia kwenye matatizo. Jioni ya leo tunavua hilo vazi, tunalichoma moto kwa damu ya Yesu, alafu tunakuvalisha vazi lililokuwa safi la thamani. Hebu sema vazi la thamani. Alafu jamaa anasema mumpige kilemba, sio mumvalishe, mumpige kilemba. Alafu akapigwa kilemba. Shabash. Hiyo sio kuvalishwa, yaani mumpige. Biblia nayo noma. Yaani sijui kwa nini ikasema mumpige wakati haijasema mumvalishe. Bwana asifiwe. Unajua kwa nini? Yaani hapo ilitaka kuonyesha kwamba ni ile tunaita bling bling, umetokelezea. Pigwa kilemba. Haleluya. Nataka nikwambie kuna watu hapa kuanzia kesho wataanza kuulizwa ulikuwa wapi wakati walikuwepo.
Maana leo Bwana anakupiga kilemba. Bwana anakuvalisha vazi la thamani. Unajua ukivaa manguo za zamani sio kila mahali tu wewe utakaa. Uko na mahali special ambapo wewe utakaa. Huwezi kumkuta mtu amepiga suti yake ya thamani alafu akapanda kwenye daladala iliyojazana na minyana na joto kali. Hapana. Sema hapana. Au kute mtu amepiga suti yake kali alafu unamkuta anakula mua, anakula hata anakula mua, anakula maembe, anakula maembe mara hapana. Haleluya. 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 Mwambie mwenzako upo au unalala? Tunakuvua tu hata kama ulale tunavua. Yaani na lisipovulika tunalichoma moto kwenye mwili wako liungue, lakini wewe utaungua. Sema haleluya. Mupige kilemba chake. Huyu ni Yesu Bwana. Anatuvua mavazi machafu alafu anatuvisha mavazi ya thamani. Yaani tunaanza kujulikana. Biashara yako inaanza kujulikana. Sema biashara yangu inaanza kujulikana. Haleluya. Yaani watu wataanza kusema mbona umeleta nyanya nzuri? Hizi nyanya zilikuwepo tangu wiki iliyopita. Hii ni kwa sababu ulivalishwa vazi chafu. Kwa hiyo kila kitu kwako kimekataliwa. Mkuu wako wa kazi akaanza kusema unapiga kazi, umeongeza juhudi. Jamani, mbona ndio nilikuwa nafanya kazi siku zote, leo imekuwaje? Ni lile vazi ulilovalishwa usiku wa tarehe 31 pale Calvary Prayer Church. Shangilia, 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 shangilia. Na mtu mmoja akaniambia, mchungaji, mbona nikikaa na watu wananiambia nanuka, lakini najinusa sinuki. Nimetumia perfume za aina nyingi, lakini bado naambiwa nanuka. Nikamwambia tatizo ni vazi, na hilo vazi halionekani. Sasa mimi kwanza sikusikia harufu yake, nikasema sasa ngoje. Nilipompiga pawa pa, ndio nikaisikia, akasema yes. Akatoka jasho jembamba, baada ya lile jasho kukatika ile harufu. My friend, unaweza ukajipulizia perfume nzuri, lakini watu wasisikie hiyo perfume, watu wakasikia unanuka uvundo. Leo tunavua hiyo vazi, leo tunavua alafu tunachoma, alafu tunakuvalisha kitu kizuri, kitu ambacho yani ni kipimo ambacho Mungu amekipima mwenyewe kwamba mikono ni saizi ngapi, urefu wake, na chini ya miguu ni saizi ngapi, urefu wake. Amekupima akajua hichi nikimvalisha huyu anaenda kutokelezea. Watakuja wenyewe watakwambia umedamshi, hata kama umevaa kanda mbili. Maana kinachomfanya mtu apendeze sio kile kinachoonekana, bali ni kile cha ndani katika ulimwengu wa kiroho. Ulimwengu wa kiroho wa kwako ukiwa vizuri, you are very smart. Sema amen. Kama unapisha kamuulize Esther. Hakuvaa vitu vya thamani, hakujipodoa kama wanawake wengine, lakini alipoingia kwa mfalme akaonekana amependeza. Wangapi wako tayari kuvishwa vazi lingine? Lakini kwanza lazima tuchome.
Sema lazima tuchome. Sema lazima tuvue. Sema lazima tuvue vazi chafu kwa damu ya Yesu, alafu tuvalishe vazi la thamani. Sema vazi la sanamu thamani ninaenda kulivaa leo, ambalo kesho ninatoka nalo. Nikwambie, kuna watu asubuhi ya kesho wataanza kupokea taarifa njema njema. Yaani watashangaa hata wale watu waliokuwa wanawanunia, wanawachekea. Jua kwenye ulimwengu wa kiroho kuna kitu kimetengenezwa. Kuna vazi limevuliwa, kuna vazi limevalishwa. Haleluya! Haleluya! Simama, simama kwa miguu yako. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Inua mikono yako juu. Wewe, wewe, Shandara. Inawezekana kabisa mwaka huu umekuwa ni mwaka wa mahangaiko kwako. Kila unalolifanya haliendi kama unavyotaka. Mara nyingi umekuwa ukipambana na magonjwa, ukipambana na madeni, ukipambana na marejesho, ukipambana na roho za kukataliwa kila mahali. Hilo livazi Bwana anasema jioni ya leo anaenda kulivua kupitia damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana.
Liko vazi la hasara. Shatarabo raboshete rabasakatarabayanda. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Inaweza. Imba kwa kumaanisha, ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Horiabo sheterika. Inaweza mambo yote, inaweza. Oh, inaweza mambo yote. Inaweza kutakasa, inaweza damu ya Yesu. Hebu fuatisha maneno haya, sema: E Bwana Yesu. Inua mikono yako hivi, kwa sema: E Bwana Yesu, ninakuja mbele zako usiku wa leo, usiku wa ajabu katika maisha yangu. E Bwana Yesu, nikiangalia safari yangu ya toka Januari mpaka leo Disemba 31, ninajua ya kwamba umenitetea katika mengi zaidi katika uhai wangu. Ninakushukuru kwa upendo wako wa ajabu.